Wanasimba wanajivunia striker mpya. Hapa namzungumzia Leon Ateba ambaye alisajiliwa dakika za 90 kabisa za usajili, yani zikiwa zimebaki saa chache kuelekea kufungwa kwa dirisha la usajili na mambo mengine kama hayo. Na hii ikiwa ni kuhakikisha kwamba kuna kuwa na ukali fulani pale katika eneo la umaliziaji ama washambuliaji, yani strikers. Na Simba Sports Club walifanikiwa kumpata Ateba kutokea pale US Alger na wakamsajili. Wengi walitamani kuona ana kitu gani mara baada atakapofanikiwa kucheza, na vibali vilikamilika, kila kitu kikawa shwari, na siku ya jana aliweza kuingia uwanjani kwa mara ya kwanza katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Ahly ambao mchezo uliisha kwa goli 1-1, na tuliona sabu zilikuwa ni nyingi sana. Hapa tunadhani kwamba mwalimu alikuwa anatafuta na kuangalia ni nani ni sahihi katika mashindano husika, na kitu kama kile pale hatuwezi kujadili matokeo kwamba matokeo yalikuwaje, lakini kama ulipata kushuhudia game, mchezo ulikuwa ni mzuri kwa kweli. Simba Sports Club wanaanza kukaa kwenye mfumo kama ambavyo wengi wanatamani. Basi goli ambalo lilifungwa na striker mpya, anazungumzia Leon Ateba, aliweza kutupia goli lile ambapo alipata assist kutokea kwa Ladack Chasambi, na lilikuwa ni bonge moja la goli, na wengi wakatamani kusikia semaji ataongea nini. Watu wengi wamemsifia sana Ateba. Sasa Dream Online TV kupitia mimi Sports Lady Ray Kavishe ninakusogezea kauli aliyoitoa semaji la CAF. Nazungumzia Ahmed Ally ambaye huyu ni afisa habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club. Ameweza kumzungumzia Ateba na anakuambia andaeni tu golden boot ni ya kwake. Haimaanishi, amesema sio lazima iwe ya hapa Bongo, ya Bongo kawaida, lakini pia hata huko kwenye michuano ya kimataifa, nikizungumzia shirikisho ambapo Simba ndio wanashiriki, anasema kwamba ataipata ama atakipata kiatu kile cha dhahabu. Of course tukapata kumsikiliza Ahmed Ally kile ambacho ameweza kukizungumzia.
Kwanza mechi ya leo haikuwa result oriented match. Leo tumeshuhudia kweli kupatwa kwa jua, tumepata kipimo sahihi mno. Yaani hapa sasa mwalimu anakwenda kukaa na wataalamu wake na kuangalia mchezo mzima, na anawaambia walivyocheza hawa ndivyo watakavyocheza wapinzani wetu kwenye kombe la shirikisho. Tazama ile cross alivyopiga, ni cross ya chini elekezi, yaani mpira haujapaa kama unakwenda mbinguni wala haujatoka mbali, yaani ni kama alimuona, ni kama yani si nikuelezeje ndugu yangu, kipa pishane nao, ulikuwa unanichelewesha kunipa msamiati Tobi. Na hii ndo mechi yake ya kwanza, kumbuka anavyozidi kuzoea Ateba atafanya bala kubwa. Wana Simba, tunaweza kuanza kufurahia sasa kiatu cha dhahabu cha Lionel Christian Ateba.
Unasema?
Tunaweza kuanza kufurahia hivi sasa golden boot ya Ateba, sio tu kwenye ligi ya ndani, hata kwenye michuano ya kimataifa.
Yep, huyo ndio Ahmed Ally ameweza kumzungumzia Ateba kama ambavyo umemsikia, ameweza kuifurahia Simba yake na vitu vingine kama hivyo. Hebu niambie wewe mfuatiliaji wa Dream Online TV hapo chini kunako comment section, umepokeaje hili swala zima la mshambuliaji Leon Ateba? Unaona nini? Kweli kiatu cha dhahabu kipo mguuni kwake ama nini? Tuanze kuhesabu magoli ama itakuwa vipi? Watu wanasema wanatamani eti ligi rejea. Haya bwana, wewe niachie tu maoni yako hapo chini kuna comment section, utakuwa umetisha kinoma. Ila usisahau tu kusubscribe. Kusubscribe ndio kitu pekee. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo bado itakujia kengele. Make sure pia unaibonyeza ili uwe unapata notification pale Dream Online TV tunapokuwa tunatupia mzigo. Tupo kisiasa zaidi, tupo kimichezo zaidi, kiburudani, tunahakikisha kwamba una enjoy. Tufuatilie kunako mitandao ya kijamii at Dream Online TV. Mimi pia unaweza kunikuta kunako hiyo mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Ray_Kavishe, na utakuwa umetisha ile mbaya. Kwa siku hii hapa ya leo sina la zaidi katika hili, nitakusogezea zingine hapo baadaye baadaye. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, mpaka wakati mwingine, bye bye.